Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Awali suala hilo lilianzia bungeni jijini Dodoma Jumatatu hii kwa tahadhari kutolewa na serikali baada ya taarifa ya uwepo wa simba katika baadhi ya maeneo ya makazi ya watu.
Katika mkoa wa Iringa kuna uvamizi wa simba kwenye baadhi ya maeneo, lakini naomba ni wataarifu wananchi, nadhani wameona juhudi za serikali toka uvamizi huu umejitokeza, tumekuwa karibu na wananchi, tunatoa elimu na niendelee kutoa elimu kupitia bunge lako hili kwamba wakati huu ambapo tunawasaka hawa simba, wananchi wawe na tahadhari ya kutotembea usiku, lakini pia wenye mifugo wawashe mioto kuzunguka maeneo yale ya mifugo ili kuepusha simba wasisogee katika maeneo hayo. Lakini tunajitahidi sana kulinda maisha ya Watanzania.
Majibu hayo yakaibua hoja nyingine Jumanne hii bungeni juu ya simba wanaotajwa kutoroka kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Mwanzoni walikuwa kwenye jimbo la Kalenga, na mimi kwa kuwa ni wa Kilolo nilitulia tu nikajua wataishia hapo, lakini baadaye kufikia jana nikasikia wameingia Kilolo. Kama hiyo haitoshi, nimesikia asubuhi wako Iringa mjini, tena maeneo ya Gangilonga ambako ni maeneo mashuhuri kabisa. Mheshimiwa Spika, serikali ilichosema tu ni tahadhari kwamba tusitoke nje na kutembea ovyo ovyo, na sisi ni wakulima, hata chakula cha kutosha tu nyumbani watu weke. Unaenda unavuna, unakoboa mahindi, unapika, unakula ugali. Na watu wa Dar es Salaam wasifikiri wako salama kama mimi nilivyofikiri niko Kilolo niko salama. Hawa simba hatujui watafika wapi. Ningeomba kutoa hoja kwamba bunge lisitishe shughuli kwa muda liweze kujadili jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja haijaungwa mkono hata hivyo. Kwa sababu sio kitu cha kawaida simba kutembea mjini. Hata sisi wabunge hakuna ushauri ambao tunaweza kuwa nao wa kuipa serikali sasa, isipokuwa ni serikali kuchukua hii taarifa kwamba simba inawezekana ni mmoja ama wawili, lakini simba yoyote hata akiwa mmoja tu anaweza kuleta madhara. Kwa hiyo ni upande wa waziri hapa, pamoja na kwamba hoja inayokuja mbele ni ya kwako, lakini fanya namna ufanye mawasiliano na vituo vyako vilivyoko Ruaha, vilivyoko huko Iringa, ili waweze kushirikiana na polisi kuweza kudhibiti hawa simba kabla hawajaleta madhara.
Wakati spika wa bunge akitoa maelekezo hayo, mkuu wa mkoa wa Iringa akahimiza wananchi kutoa taarifa juu ya simba hao.
Tuendelee kushirikiana kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata na hasa kupeana taarifa kwa wakati, taarifa zenye ukweli. Sisi hatujalala tangia tarehe 13, tuko ardhini, tuko angani, tunahakikisha kwamba tunawatafuta simba hao.
Lakini nao baadhi ya wakazi wa mkoa wa Iringa wameeleza maoni yao ya jinsi ya kuwadhibiti simba hao.
Tukiona dalili, tukimwona simba, kila mtu atoe taarifa kwenye chombo husika, kwenye vyombo vya ulinzi usalama. Anza pale pale, sisi sote tushirikiane.
Maana kuna taarifa nyingi zimekuwa zikitokea hapa na pale zinazua hofu na taharuki. Sasa mimi nitoe rai kwa na niendelee kutoa rai kwa wananchi wenzangu, tutoe taarifa makini ili serikali ipate pa kuanzia.
Mpaka sasa hakuna taarifa zozote za simba hao kuweza kuleta madhara kwa binadamu katika maeneo yaliyoonekana, huku tahadhari ikiendelea kusisitizwa kwa wananchi. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.